Mtazamaji wa Clouds TV, heri ya Christmas. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima buheri wa afya pamoja na familia yako, na sasa hivi uko tayari unatazama runinga yako ukiangalia kile ambacho kinaendelea hususan kupitia Clouds TV. Mimi ninaitwa Isaac Maro. Ukipenda unaweza kuniita Dr. Isaac Maro, vyote sawa tu. Napenda kukaribisha kwenye dunia mpya kabisa ambayo inaanza kwenye TV yako ambayo inaitwa AfyaCheck. Kipindi kipya cha televisheni ambacho kitakuwa kinarushwa kupitia kituo hiki muda kama huu, lakini siku tofauti, kikiwa kinakuelimisha wewe mambo mbalimbali kuhusiana na afya yako. Kupitia AfyaCheck utafahamu mengi yanayohusiana na afya yako. Utafahamu ni vipi magonjwa mbalimbali yanakuumiza na utafahamu vipi unaweza kuepukana na matatizo ya kiafya ambayo kwa muda mrefu labda yamekuwa yakikusumbua. Kipindi hiki cha TV ambacho kinaanza leo hii ni mwendelezo wa kipindi ambacho kimekuwa kikifanyika kwa miaka miwili kupitia redio yetu ya watu Clouds FM, Power Breakfast, siku ya Jumanne asubuhi, kipindi ambacho kinaitwa jina hili hili AfyaCheck, ambacho kinaendeshwa na mimi Isaac Maro nikiwa pamoja na ndugu zangu kina Gerald, Barbara pamoja na PJ. Kupitia AfyaCheck TV program utafahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya yako, hususan yale ambayo yamekusumbua wewe. Kwa vipi sasa? Kwa sababu tutatumia namna mbalimbali kuhakikisha kwamba wewe swali lako na tatizo lako sisi tunalifahamu. Baadaye wakati tunamaliza kipindi tutakufahamisha vile ambavyo wewe utaweza kujiunga na sisi na kuwasiliana nasi na kutuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na afya yako. Huu ulikuwa ni utambulisho wa AfyaCheck kipindi. Sasa hivi tunaenda kwenye sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck ambayo ni AfyaCheck maswali na majibu. Kupitia maswali yako ambayo umetuuliza sisi kupitia vyombo mbalimbali ambavyo nitavisema hivi punde, umetuuliza maswali ambayo yametusababisha sisi tuweze kutoka ofisini kwetu na kwenda kumtafuta daktari ambaye anaweza kuyajibu. Tulipata fursa ya kuzungumza na mtaalamu ambaye utamwona muda si mrefu, ambaye anajibu maswali yenu mawili makubwa ambayo yameulizwa na nyinyi watazamaji wetu wa AfyaCheck. Karibu kwenye AfyaCheck maswali na majibu.
Kwanza, si lazima kwamba kila mwezi kila mwanamke anaweza kutoa yai kwa ajili ya kurutubishwa. Hilo ni jambo kubwa sana kuzingatia. Unaweza ukapita mwezi umeona siku zako kama kawaida na kwamba mwezi huo ukuweza kutoa yai kwa ajili ya kurutubishwa. Na ndio maana tunapokuja kwenye swala la kuzungumzia mambo ya ugumba, huwa tunajaribu kuwapa couples muda wa mwaka mzima, kwa sababu kwamba kuna kipindi kingine, miezi mingine mwanamke anashindwa nini? Anashindwa kutoa yai kwa ajili ya kurutubishwa. Sasa ingekuwa vyema pia nikazungumzia dalili ambazo sasa zinaweza kuashiria kwamba mwanamke huyu ametoa yai kwa ajili ya kurutubishwa. Sasa kwanza lazima hizi dalili nitakazozungumza ziendane na ile siku ambayo nimeizungumza, ile siku ya 14 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 28, au siku ya 21 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 35. Vile vile siku ya 7 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 21. Lazima ziendane, kwa sababu ndio siku ambapo yai tunategemea litoke. Sasa kikubwa tunachoangalia pale ambacho ningependa ndugu zangu watazamaji ni kuangalia ule ute, aina ya ute unaojitokeza kwenye sehemu za siri. Kipindi cha tarehe 10 ya siku ya 10 hiyo unaoizungumzia kwa watu wenye mzunguko wa siku 28, ute unaotoka unakuwa ni ute mwepesi ambao unaweza kuvutika. Mtu anaweza kushika ule ute katika mikono yake miwili. Unakuwa ni mwepesi, hauna harufu, na hiyo ni dalili kubwa kuonyesha kwamba wewe mwezi huu umeweza kutoa yai ambayo pengine liko tayari kwa ajili ya kurutubishwa. Pamoja na ute pia, kama tunakuwa na tabia ya kujiangalia vizuri mabadiliko ya joto ya mwili, basal body temperature. Kama tunakuwa na uwezo wa kuchati temperature zetu kila angalau mara moja kwa siku, unaweza kuweka utaratibu fulani wa kuchati ile temperature yako ya mwili au joto lako la mwili kwa siku maalum na saa maalum kila mara. Alafu utakapoona joto la mwili limepanda juu kupita zile sehemu zingine zote, na wakati huo hauna maradhi yote, hauna malaria, hauna labda UTI au kitu kingine chochote, basi ujue kabisa kipindi kile cha joto lililopanda juu pamoja na Ongezeko la ute ambao nimeuelezea na ile siku nimezungumza, basi hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana vya kuzingatia siku hiyo ambayo nimeizungumzia ya uhakika wa kushika ujauzito. Watu wanasayansi mbalimbali wamejaribu kuangalia kitu gani sasa ambacho tunaweza kufanya kuwa na uwezekano mkubwa wa kusaidia couples mbalimbali kwa ajili ya kuweza pengine kupata mtoto ambaye wanamtaka. Kabla sijazungumza hivyo, ningependa kujua kueleza kwamba kwanza anayosababisha mtoto wa kiume au wa kike kwanza ni sisi wanaume. It's very unfortunate kipindi cha nyuma huko, enzi zile za elimu bado haijapanda kiasi hiki, mama zetu walipata shida sana kipindi kile, kwa sababu wao ndio walikuwa wanaonekana kwamba ndio wanaoweza kuleta mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Kwa hiyo wengi walipata shida, wengine wakaachika, wengine wakaolewa katika ndoa mbalimbali, umenielewa eh? Hii yote au wengine walipigwa sana Dr. Isaac. Lakini ni mpaka ambapo hii elimu ya kisayansi ilipopanda juu na kugundua kumbe ni sisi wanaume ambao tuna uwezo sasa wa kusababisha hizo mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Sasa baada ya kufahamu hivyo, pia ningependa kuzungumzia katika hali ya kupata mtoto wa kiume wa kike. Mwanamke kwa kawaida huwa anatoa mbegu za aina moja, za aina ya X, na mwanamume huwa anatoa mbegu za aina mbili, anatoa X na wakati huo huo ana uwezo wa kutoa Y. Sasa ikitokea baada ya kushiriki sasa, ikitokea mwanamume ametoa mbegu ya aina ya X, maana itaungana na X ya yule mwanamke na itafanya kitu kinachoitwa XX. Sasa XX huyu ni mwanamke. Lakini kama ikitokea mwanamume akatoa mbegu aina ya Y ikaenda kukutana na mbegu X ya mwanamke, hiki kitu kitaitwa XY na huyu ni mwanamume. Sasa tukirudi kwenye swali, X imejaribu kuangaliwa na wataalamu, wamegundua mbegu ya aina ya X ambayo inatoka kwa baba sasa ina uwezo wa kukimbia haraka sana. Hizi ni theory mbalimbali. Ina uwezo wa kukimbia haraka sana ukilinganisha na ile mbegu aina ya Y. Lakini very unfortunate, ina uwezo wa kukimbia lakini pia inakufa haraka. Na mbegu ya Y huwa yenyewe inakwenda taratibu sana. Lakini ina uwezo wa kuishi pengine muda mrefu kidogo ukilinganisha na mbegu ya X. Sasa ni siku gani ambayo kuna uwezekano wa kupata mtoto wa jinsia yoyote unayotaka? Kwa hiyo kutokana na hizi tabia ambazo tumeshaziona za X na Y, sasa sayansi imekwenda mbele sana. Tunaweza tukafanyaje sasa? Tumeshagundua tabia ya X, tabia ya Y, na tushajua siku ile ambapo pengine mwanamke yuko kwenye hali ya kutoa yai kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu ya kiume. Kwa hiyo tukiweza kushauri pengine wakina mama kuweza kushiriki na wenzio siku ile ambayo unazungumzia ya ovulation, ina maana kitakachotokea kama watu watashiriki kipindi kile cha ovulation, kuna uwezekano mkubwa wa ile mbegu X kutoka kwa baba kwenda kwa haraka sana, kwa sababu ina uwezo kukimbia kulinganisha mbegu ya kiume, ina uwezo wa kukimbia kwa haraka sana na kukutana mbegu ya kike ya X, na wakati huo itasababisha mtoto ambaye ni wa kike. Na huu ni uwezekano, sio kitu ambacho tunasema ni lazima kitokee hivyo. Hapana, ni una increase, unaongeza chance, uwezekano wa kupata huyo mtoto wa kike. Na kama utashiriki na mwenzio siku ambayo labda siku mbili kabla ya ile siku ambayo ya ovulation, nini kitatokea? Ni kwamba ile mbegu ya kike itakimbia kwa haraka sana, wakati huo yai halijatoka kwa mama, kwa hiyo itakufa. Na kwa sababu inakimbia kwa kasi na inawahi kufa, kwa hiyo itakufa pengine kabla hata yai ile la mama halijatoka. Lakini wakati huo mbegu ya kiume ya Y Huku inakuja taratibu na ina uwezo mkubwa sana wa kuishi, itakuta ile yai la mama na kuweza kusababisha pengine mtoto wa kiume. Kwa hiyo hizi ni probability, ni chance. Tunajaribu kuongeza uwezekano mkubwa sana wa kupata mtoto ambaye tunamtarajia. Na hii mara nyingi ina work zaidi kwa wale watu ambao wanatafuta watoto. Kwa sababu mtu anayetafuta mtoto akija kwa daktari, yule unaweza ukampangia hata siku ambayo anatakiwa kushiriki na mwenzie. Wanafuata vizuri sana. Lakini kama hakuna tatizo hilo, ni ngumu sana watu waliooana kwenye familia wakakaa wakaanza kujadili kwamba leo tujaribu kushika mtoto. Huwa mara nyingi inajitokeza tu. Baada ya miezi mitatu, minne, mitano unakuta mtu ameshakuwa mjamzito. Kwa hiyo mara nyingi huwa hatuangalii sana hayo. Lakini kujaribu kujenga tabia ya kuangalia mambo, unaweza kujikuta ni vitu ambavyo tunafanikiwa kweli kwenye jamii.
Swala la kwamba mwanadamu ameanzia wapi linaendelea kubaki kuwa swali kubwa sana ambalo tunajiuliza wanadamu. Lakini sasa hivi wataalamu au wanasayansi wamegundua kwamba itakuwa tunafanya kazi bure kama hatutoanzia na kuangalia pale ambapo chanzo cha mwanadamu kimetokea, napo si kwingine bali ni kwenye nyumba ya uzazi. Ukitazama utagundua kwamba mwanzo wa yote yanaanzia hapa. Sio tu kwamba kuna muungano wa mbegu za kiume pamoja na yai, lakini pia kuna swala kubwa sana ambalo linatokea baada ya hapo. Ni vitu vingi ambavyo vinafanyika, na AfyaCheck leo hii inakupeleka taratibu kufahamu kile ambacho huwa kinaendelea pale ambapo tunamwona mwanadamu amezaliwa. Ni vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea kuanzia ujauzito mpaka mtoto anapozaliwa na anavyozidi kukua mpaka anapokuwa mtu mzima. Sasa leo hii nataka tukae na kuzungumza taratibu kupitia darasa yale ambayo yanatokea. Wanasayansi wamegundua kwamba sio tu kwamba tumekuwa watu wazima kutokana na yale ambayo yametuzunguka, lakini wamekuja kugundua kwamba tabia inajengwa kipindi kingi sana kabla hata hujazaliwa. Yaani kwa kifupi, miezi mingi kabla wewe hujakuwa mtu mzima ukazaliwa. Sio tu kwamba wataalamu wamegundua kwamba matokeo yetu sisi yanatokana na yale mazingira tunayoishi, lakini kumbe kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanaletwa na yale ambayo yalitokea tukiwa tumboni. Kupitia AfyaCheck darasa tutajaribu kumtazama mtoto kuanzia siku ya kwanza mtoto anapoumbwa mpaka siku anapozaliwa, na siku ambayo inawezekana wewe ulijaribu kuleta matatizo makubwa sana ambayo yamesababisha mwanao leo hii akawa vile ambavyo unamuona. Sio tu unakaa unasema mtoto nunda, kumbe inawezekana wazi kabisa kwamba mabadiliko yalitokea pale alipokuwa tumboni. Kwa hiyo kiumbe ambacho kimekaa mwilini, yani baada ya ujauzito, nikizungumzia baada ya mbegu kuungana na yai mpaka wiki 8, kitaalam huwa kinaitwa embryo. Kwa hiyo embryo ni kiumbe ambacho kimetengenezwa kutoka mbegu ilipoungana na yai mpaka wiki 8. Inapofika wiki ya 9 tu jina huwa linabadilika na kiumbe hiki kinaitwa fetus. Hili ni neno la Kigiriki ambalo bado linamaanisha kwamba kiumbe ambacho kipo ndani. Sasa kwa nini tunaita embryo kabla ya wiki 8 na fetus baada ya wiki 8? Ni kutokana na yale mabadiliko ambayo yanatokea. Tunafahamu kwamba maendeleo ya mtoto yanakuwa makubwa sana kuanzia ile siku ya kwanza ya kiumbe kinatengenezwa mpaka wiki 8. Hapa ndio vitu vingi huwa vinatengenezwa, na sisi tutakaa na kuziangalia hizi wiki taratibu mpaka wiki ya 8 na kuona yale ambayo yanakuwa yametokea. Kumbuka tukigawanya vizuri wiki ya 8 maana yake ni mwezi wa pili toka ujauzito umetengenezwa. Kwa hiyo tutaendelea, tutaangalia taratibu mpaka siku ambapo mtoto anazaliwa, yani akiwa na miezi 9. Kwa nini tumegawanya majina haya katika hivi vipindi viwili, yani embryo na fetus?
Kuna sababu kubwa sana nyuma yake, nayo si nyingine bali ni mabadiliko ambayo yanatokea pale baada ya mtoto kutengenezwa mpaka wiki 8 na baada ya wiki 8 mpaka mtoto anapozaliwa. Kwa hiyo tunapozungumza embryo tunazungumza mabadiliko makubwa ambayo yanatokea, na tunapozungumza fetus tunazungumza mabadiliko mengine ambayo yanatokea. Sasa sisi tutatumia muda huu kujaribu kukaa na wewe na kuzungumza taratibu kile ambacho kinatokea hususan wiki 8 za kwanza, kwa sababu ukiangalia kwa mahesabu ya kawaida ni kwamba wiki 8 ni miezi miwili. Kwa hiyo ni miezi miwili ya kwanza ya ujauzito ambayo kwa wengi wetu mara nyingi tunakuwa hatujajua kama hata ujauzito tunao, lakini kumbe ndio kipindi ambapo mabadiliko makubwa sana ya mwili huwa yanatokea. Kibiolojia tunasema kwamba mwanzo wa mwanadamu ni muungano wa vitu viwili, yani mbegu za kiume pamoja na yai la kike, ambapo vitu hivi vimefanyika baada ya maridhiano yaliyofanyika kati ya mtu mume na mtu mke. Watu hawa wawili waliunganisha vitu ambavyo vinaitwa chromosome, mmoja akitoa chromosome 23 na mwingine akitoa chromosome 23, chromosome ambazo zikiungana pamoja zinakuwa 46. Muungano huu wa mbegu ya kiume pamoja na yai la kike hutokea kwenye mwili wa mwanamke. Na sehemu gani ambapo huo hutokea? Hutokea kwenye sehemu ambayo sisi tunaita mirija ya uzazi au fallopian tubes. Lakini mirija hii huanzia pale ambapo yai ambalo kitaalamu linaitwa oocyte linapokutanishwa na mbegu za kiume ambalo kitaalam zinaitwa spermatozoon. Muungano huu hutokea pale ambapo yai linapotolewa kutoka kwenye ovaries na kurushwa moja kwa moja kwenda mpaka kwenye mirija ambayo huwa inaitwa fallopian tubes, na kitendo hiki huwa kinaitwa ovulation. Katikati ya njia, wakati safari inaendelea ya yai kuelekea kule kwenye nyumba ya uzazi, huwa inakutana na mbegu za kiume ambazo zinaitwa spermatozoon na kutengeneza kitu ambacho baada ya hapo ndo tunakuja kusema kwamba mtoto ametengenezwa. Tumezungumzia fallopian tubes, tumezungumzia mayai, tumezungumzia ovary. Ni vitu vingi ambavyo tumevizungumza, lakini tutakuwa tumekosea sana kama sitokurudisha nyuma na kukufahamisha hivi vitu viko wapi. Kwa sababu bila hivyo nitakuwa sina tofauti na kile kitabu ambacho kimeandika, ambacho labda inawezekana wewe hujaelewa ni nini ambacho kimeandikwa. Sasa tunapozungumza ovary, tunapozungumza fallopian tubes na tunapozungumza yai la kike, tunazungumzia mfumo wa uzazi wa mwanamke, ambapo hapa ndio mwanzo kabisa wa uzazi na maisha yetu yalipo. Ukiangalia kwenye skrini yako unachokiona sasa hivi, huu ndio mfumo wa uzazi wa kike. Na kuna vitu vikubwa vinne ambavyo lazima uvifahamu. Kuna nyumba ya uzazi ambayo inaitwa uterus, kuna zile mirija ambayo inaitwa fallopian tubes, na pia kuna kitu ambacho kinaitwa ovary, ambacho hiki ndio hapa ambapo mayai huwa yanatengenezwa. Na mayai haya hutolewa na kurushwa moja kwa moja kwenye hiyo mirija ambayo unaiona kwenye skrini yako ambayo inaitwa fallopian tubes. Na kutoka kwenye mirija ndio baadaye waga kuna kuungana kwa mbegu za kiume pamoja na hilo yai na kutengeneza kitu ambacho kitaalam huwa kinaitwa kizygote. Na safari huwa inaanza kuanzia pale kuelekea kwenye nyumba ya uzazi au kwa kitaalam inaitwa uterus. Zygote haina kitu kingine zaidi ya utambulisho kwamba hiki kinachotengenezwa hapa ni kiumbe ambacho kinatokana na hawa wazazi wawili, tukizungumza baba na mama. Utambulisho huo huwa umebebwa ndani ya kitu ambacho kinaitwa chromosome. Utambulisho huu si mwingine bali ni kitu ambacho kinaitwa kwa Kiswahili kinasaba au kitaalamu inaitwa DNA. DNA ndio utambulisho wako wewe. Ndio mimi kama Isaac, DNA yangu ni tofauti na DNA yako wewe, kwa sababu ya hii kwamba huu ni muungano wa watu wawili ambao walikuwa tofauti sana. DNA imetengenezwa na aina nne za protini, yani guanine, cytosine, adenine na thymine, ambazo hizi sio muhimu sana uzifahamu. Sema tu ujue kwamba muungano wa protini hizi nne ndio unaosababisha vyote vikatokea. Sikio lako likae hivi na mdomo wako ukae vile, basi limradi tu kawa tofauti na watu wengine kutokana na muungano wa hivi vitu vinne. Bwana Watson alienda mbele zaidi na kujaribu kuangalia namna ambavyo hii DNA iko. Na kikubwa ambacho alikigundua mwanzoni ni kwamba DNA imejikunja kunja. Sasa akasema kwa nini tusikunjue?
Na walipofanya hivyo, wakaweka neno moja baada ya jingine, waligundua kwamba unaweza ukatengeneza library ambayo itakuwa ina kurasa zaidi ya milioni 1.5. Yaani kwa kifupi, ukiweka neno moja baada ya jingine unatengeneza library kabisa kubwa, ikiwezekana kuliko hata ile Tanganyika library ya kwetu. Au ukinyoosha kwa kuangalia mtu alivyo, basi una uwezo wa kukuta mtu akawa na urefu wa futi 3.5 hapo bila kukunjua. Na ukiikunjua basi unaweza ukatengeneza kitu ambacho ni kirefu cha urefu wa karibu miles milioni 63. Au kwa lugha rahisi, safari ya kutoka ulimwenguni mpaka kwenye jua utaisafiri mara 340. Huu ndio urefu wa DNA zako ulizokuwa nazo mwilini. Inakuwaje zimewekwa kwenye chembe hai hapo? Hatujui, lakini tunachofahamu ni kwamba hapo ndo utambulisho wako unapokuja. Utawezaje sasa kutuuliza sisi swali au utawezaje kuwasiliana na sisi? Ni rahisi sana. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kufahamu vitu vikubwa vitatu ambavyo nitavisema sasa. Kwanza, kupitia website yetu unaweza kuwasiliana na sisi, nayo si nyingine bali ni www.afyacheck.co.tz. Kupitia hii utaweza kuuliza swali lako lolote na utapata majibu pesi sana. Haiko peke yake hiyo, ila tuko pia katika mtandao wa Twitter na address ni www.twitter.com/afyacheckonline. Hapo pia unaweza kutuuliza swali na sisi tutapokea swali lako. Pia tuko kwenye mtandao wa Facebook ambapo nao unaweza kutupata, na unaweza kutupata kwa staili ifuatayo. Unaandika www.facebook.com/afyacheckonline pia. Kwa hiyo hapo pia unagundua kwamba unaweza kuwasiliana na sisi. Hatukuishia hapo. Kwa nyinyi ambao mnatumia simu, unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia rahisi sana kwa kuandika neno afya na kuandika swali lako, alafu kisha maliza tutumie kupitia 15678. Ukitumia zote hizi utaweza kuwasiliana na sisi na tutaweza kukupa majibu ya maswali yako vile ambavyo wewe unastahili kuyapata. Kwa leo tuishie hapo. Tuonane tena wiki ijayo tutakaporudi na AfyaCheck nyingine kuendelea na lile darasa letu, maswali yetu na majibu, pamoja na kwenda mtaani. Mimi ninaitwa Dr. Isaac Maro. Mpaka wiki ijayo, Merry Christmas.